Team captain wa timu ya madereva bajaji ya Tarime. Mimi kiukweli nimekwazwa na mchezo wa leo. Kwa sababu gani? Marefali wanabezi upande mmoja, wakati yani wanabezi upande mmoja. Toka game ile ya tarehe 9 tumezungumzia hili swala, tukaambia viongozi wetu wa TFF kwamba kama ni mchezo ndio unavyokuwa unachezeshwa hivi, Tarime tuweze tukafika sehemu yoyote. Kwa sababu gani? Sisi tunachezeshwa mpira ambao sio kama unakuta marefali ameshapewa chochote, haina haja tena kuja uwanjani. Sababu gani? Mtu amechezwa kwenye box, ameumizwa, bado yeye anapewa kadi na sisi ambacho tunatendeka. Mchezaji wao anapanda juu ya mpira na anguka mwenyewe, inatengwa penalty. Kwa hiyo huu ni mpira wa maelekezo, hamna mpira wote unaocheza wa hivyo. Kwa hapa hamna hata sehemu kwa sababu tunakuza vipaji. Tunaumiza vipaji, hapo tunadumaza vipaji kwa mchezo wa Tarime mjini. Zaidi ya hapo hamna chochote kinafanyika. Kama unakuta viongozi wana timu zao za maelekezo, haina haja kusema kwamba kuna ligi. Wao wanachukua mashindano yao, wanakabidhi timu zenye maelekezo, wanamaliza kuliko kuwaumiza watu kwamba kuna mechi, tunaanzisha ligi, mashindano yapo, njoeni mshiriki. Lakini hamna kitu chochote kinachofanyika.
So unahisi ni mwandaaji au ni marefali?
Yaani viongozi, mwandaaji hana matatizo. Maana yeye ameshirikisha viongozi katika mashindano na ameandaa mashindano vizuri. Kwa sababu mashindano yalikuwa yanaenda katika mzunguko mzuri, lakini wale waamuzi wa katikati wanakuwa na maamuzi yanabezi upande mmoja, na katika utaratibu wa uamuzi waga hauko hivyo, kwa sababu akicheza huyu yeye anaonekana kwamba amecheza vibaya, ukienda upande wa pili hiyo hize. Sasa sio mpira wa hivyo.
Kwa nini bajaji tu ndio mnalalamikia hawa marefali?
Sio bajaji tu, hata mechi za juzi marefali wamepigwa uwanjani. Kwa nini wamepigwa uwanjani? Kwa sababu ya mchezo huu ajabu ajabu. Mechi ya Tarime Warriors marefali wamecheza ujinga, ya Misangura wamefanywa hivyo ujinga. Unaona? Kwa sisi hatuwapigi, sisi tumeamua kuondoka uwanjani ili tuache mpira wao, wacheze na timu yao, walete wachezaji wao wacheze na hao wengine. Lakini sisi kama timu ya bajaji tumeamua kuondoka kwa sababu sisi hatutaki fujo.
Kwa hiyo mmeaga mashindano haya?
Sisi kwa sababu hatuwezi tukashiriki mchezo wa hivyo. Unaona? Ingekuwa mchezo wote ni fair, tungecheza fair.
Kwa hiyo hamtashiriki tena.
Kwa ushindani huu, kama mashindano yatakuwa na uongozi ambao ni mzuri na marefali ambao ni waamuzi wazuri, sisi tutashiriki. Lakini
Jina ni Gregory Damas, ni head coach wa Bajaji Football Club. Mimi kiukweli nina malalamishi tu. Siwezi nikasema hongera kwa waamuzi, maana wamefeli asilimia 90. Kuanzia tumefika uwanjani, mpira umeanzia nje. Nafikiri wameitwa uwanjani wakagoma kuingia wapinzani wetu. Tumefika kwenye benchi, walinzi wamekuwa wengi kwenye benchi letu. Utafikiria sisi labda ni wafanya fujo au hatujaja kushiriki kucheza mpira wa miguu. Mpira wa miguu ni fair play, lakini hatujachezeshewa fair play yoyote. Kuanzia goli la tatu ilikuwa offside pale iliyoonekana wazi, linesman hajainua, refa hajaona, refa yuko nyuma, linesman inabidi aamue kwamba ni offside. Anakwambia mtu kachomoa, mtu aliyochomoa anaonekana, mtu anachomolea mgongoni. Kwa hiyo amuzi hajanifurahisha. Amuzi la pili ni ile penalty pale, penalty ambayo haijawahi kutokea toka mpira umeanza kuchezwa.
Kwa majina naitwa Mwele Samuel. Napenda kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu. Naitwa Mwele Samuel. Cha kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ametuwezesha tumecheza mechi tatu. Hii ya leo ndio ilikuwa ya tatu, tumetoka na ushindi wa pointi 3 na magoli 4. Namshukuru Mungu pia ametuwezesha tumetoka na clean sheet mechi yetu ya tatu hii. Kwa ametuwezesha tumecheza vizuri, tumefuata maelekezo ya kocha tulichokosea mechi mbili zote nyuma. Tumefika kipindi cha kwanza tukarekebisha, kocha akasema hajaturekebisha vizuri, kwa tukiingia kipindi cha pili tukarekebisha. Mwenyezi Mungu ametusaidia tumeshinda. Kwa hiyo mengine tuachie viongozi watajua kinachoendelea.
Timu ambayo mlikuwa mnacheza nayo imeondoka uwanjani kwa kulalamikia maamuzi. Hili kama wewe unalizungumzaje kama captain wa timu ya Aluminium?
Asante. Napenda tu kuongelea mambo ya uwanja. Kwa hiyo mengine tuachie marefa, refa ujumbe, refa ndo maamuzi ya mwisho. Kwa hiyo akishaamua kitu tunatakiwa tukifate. Refa hawezi akaweka tuta afu akabadilisha. Kwa hiyo au mengine viongozi wa chama cha mpira wataamua kitakachoendelea.
Kifupi, marefali wa ligi hii wako sawa, isije katokea na nyie mkaja mkawalalamikia.
Hapana, siwezi kuongelea mambo ya marefa. Mimi ni mchezaji.
Sawa, ipo siku mtakuwa na mechi, mtakuja kulalamikia au wako sawa? Nataka tujue.
Siwezi kuongelea mimi mambo ya marefa. Mimi ni mchezaji, siwezi kuongelea mambo ya
Wewe ni mchezaji, unaona watakuwa wako sawa?
Mimi ni mchezaji, siwezi kuongelea mambo ya marefa. Labda
Majina yangu naitwa Josia Elisha, ndio kocha msaidizi wa timu ya Aluminium Football Club. Namshukuru Mungu tunaona tumemaliza mchezo salama, ingawa mchezo haukuisha.
Ila tunashukuru Mungu tumepata matokeo kwa mujibu wa sheria. Tumeshapata angalau chochote kwa maana ya goli 4. Kwa hiyo mchezo ukavunjikia njiani. Nashukuru Mungu, maamuzi yote yatatoka mezani, ndo wale ndio wenye maamuzi. Kwa hiyo watatoa maamuzi yao wao wenyewe.
Unahisi kwa nini wenzenu wametoka uwanjani?
Sasa yale ni maamuzi ya waamuzi. Kwa hiyo wao ndo wanajua kanuni na sheria zote za nini za soka, kwa maana mpira kwa miguu. Kwa hiyo tunawaachia wao, kwa maana uongozi wa TAFA watakaa na marefari, pia marefari wana uongozi wao. Kwa hiyo watakaa wao wenyewe watajua jinsi gani ya kufanya.
Kwa jina naitwa Joseph Sereria Malai, katibu wa chama cha mpira miguu wilaya Tarime. Tulikuwa na mchezo ambao ulikuwa unaendelea, lakini timu ya Bajaji wamejiondoa kwa mtazamo wao wenyewe, hivyo tumeamua kuangalia mchezo huu. Maamuzi yake yatatoka baada ya masaa 24. Kesho kamati tendaji ya TAFA itakutana kuweza kupitia na kanuni. Katika kanuni zetu, kanuni ambazo kwa tumezichambua na zingine kwa tumeziacha kwamba zitatumika zile zile za TFF na FIFA. Kwa hiyo tutaangalia timu inayojitoa, adhabu zinazofuata na timu zilizocheza nazo, mtiririko mzima wa kanuni ya kuvunja mchezo.
Lakini kwa ufupi, kama wewe kiongozi na ni mzoefu, kutokana na kilichotokea, kanuni zinasemaje?
Ndio nimesema kanuni sasa kesho itasema. Baada ya hapo wewe nitafika.
Mechi ya leo nimeangalia kwa mantiki kwa jumla yote imeenda vizuri, ingawa tayari za hapa na pale hazikutokea, na mara nyingi inatakiwa labda sasa usimamizi uwepo wa imara. Lengo ni kuimarisha mawasiliano, kuimarisha ujenzi wetu na ushirikiano wa vijana wetu. Na mpira mara nyingi sio ugomvi, mpira ni sehemu ya burudani, sio ajira pia mojawapo. Yeyote anacheza vizuri, basi baada ya hapo anapata kesho yake. Ni shauri tu kwamba vijana, ili mpira kama huu utapunguza hata watu kufanya masuala mengine, kwa sababu akiwa huko akitoka hapa ameshachoka tayari, kuja kupata maji na kulala. Kwa hiyo nishauri kwamba na wengine pia, sio tu Esmat, na wengine waje waanzishe mambo kama haya ili mambo yaende vizuri zaidi.